Dr. Salim Power Traders Company Limited ni kampuni ambayo tumeianzisha ikiwa na mahususi kabisa kwa ajili ya kuuza pikipiki, kutoa mikataba ya pikipiki, lakini pia kukopesha. Tumekuwa tukijaribu kusaidia vijana kupata kumiliki pikipiki zao kwa njia rahisi sana, ikiwa ni kwa mkataba ama kwa mkopo. Lakini kwa sisi peke yetu tumekuwa hatuwezi kuwahudumia mabodaboda wote. Kwa hiyo tulikuwa tukitafuta wadhamini tofauti tofauti na wafanyabiashara ambao wanatoa mikataba ya pikipiki, kujaribu kuwashawishi namna gani watatoa mikataba iliyokuwa iko bora. Sasa leo tulikuwa tuna watu kutoka Equity Bank na tulikuwa tuna watu kutoka Hero. Hawa ni wauzaji wa pikipiki na wao wengine ni kampuni ya benki. Kwa nini muuzaji wa pikipiki na kwa nini benki? Muuzaji wa pikipiki kwa ushawishi wa leo anaweza akatushushia bei ili na sisi tuuze kwa wanaotoa mikataba wengine bei iliyokuwa chini na kutatua shida hasa za mikataba ya miezi mirefu. Lakini pia hawa watu wa Equity wanatoa mikataba ya pikipiki na wao ni fursa sasa kwa vijana na wao kutambua kwamba watu wa Equity na wao pia wanatoa mikataba, sio kama vile wao wanavyoingia huku mtaani na wanavyojua kwamba mabenki mengi yamekuwa yakiogopwa hasa kwenye upande wa mikopo. Kwa hiyo lengo kabisa ni bodaboda kufahamu na kujua ni design gani ama ni aina gani ya biashara watu wa Equity wanafanya. Ukiangalia hizi biashara wanazotoa mikataba, wanatoa mikopo na sisi tunafanya. Kwa wengine ingekuwa ni ngumu kufanya biashara moja wote, yani kualika watu wanaofanya biashara na wewe sawa. Hii sisi tumelilenga kumsaidia kijana wa bodaboda na yeye aweze kumiliki chombo chake, kwa sababu pengine historia yangu inahusiana sana na hawa madereva bodaboda. Sasa kwa namna moja ama nyingine hatuwezi sisi kusaidia kila kitu, ila kuna watu ambao wanaweza wakasaidia. Ndio maana leo tukaandaa mkutano kwa ajili ya kuwakutanisha hawa wamiliki wa pikipiki, madereva wenyewe pamoja na wasambazaji na watu wa mabenki, kujua namna gani wanaweza wakawasaidia vijana kujikwamua kumiliki pikipiki zao.
Majina naitwa Imelda Lazaro Kihanga, ni meneja wa mahusiano kutoka benki ya Equity. Sisi kama Equity Benki tumetafuta njia rahisi ya kusaidia vijana kupitia bodaboda na bajaji. Sasa tuna mikopo ambayo ina masharti nafuu kabisa. Kwa upande wa bodaboda, mteja anatakiwa tu kuwa na akaunti benki ya Equity, si lazima awe ameendesha kwa muda fulani, ila ni kwamba tu awe mteja kwanza. Baada ya hapo tunampatia bodaboda kwa kianzio cha shilingi 613,000. Pia tuna mikopo ya bajaji. Mikopo ya bajaji mteja anatakiwa awe na 1,780,000. Baada ya hapo anaweza kupata bajaji yake. Katika hivi vyote tunatoa vitu kadhaa. Tunatoa bima ambayo bima hii ni bima kubwa. Hii bima kubwa ina faida nyingi sana, nadhani kila mtu anaweza akashuhudia. Lakini pia tunamwekea tracker ambayo inaweza kumsaidia kujua bodaboda yake iko wapi kwa wakati gani. Na pia katika yote haya tunamsaidia huyu mteja aweze kuwa na tabia ya kuweka akiba kupitia akaunti zetu. Kwa hiyo kwa mikopo ya pikipiki tunatoa kwa muda wa mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja pikipiki inakuwa ya mtu binafsi. Lakini kwa mikopo ya bajaji tunatoa kwa muda wa miezi 18. Ina maana kwamba mwaka mmoja na nusu bajaji inakuwa ya mtu kabisa. Kwa hiyo Equity Bank tupo kwa ajili ya kusaidia vijana na mtu yoyote ambaye pia sio dereva lakini anatamani kumiliki bajaji au bodaboda, tunamkaribisha Equity Bank.
Naitwa Mbezi Rafael, ni marketing executive au marketing manager wa zone ya Temeke, Kinyerezi na yote kwa upande wa Hunter. Kwa kweli nimefurahi kwa mwaliko wa leo kwa Dr. Salim Power kwenye event ambayo ametualika leo. Sisi watu kama Hunter, watu wa Hunter tunapenda kuwapa wito vijana mbalimbali wachangamkie hii fursa ambayo leo imekuja, sababu pikipiki ya Hunter ni moja ya pikipiki ambazo ni pikipiki bora duniani.
Naitwa David Jonas, ni bodaboda ambaye nimetokea katika kampuni ya Dr. Salim Power. Kiukweli nimefaidika sana Dr. Salim Power. Mwanzo kabisa alinipa mkataba, nikamaliza ule mkataba. Umeona? Ikaja wakati nikamiliki pikipiki yangu kupitia Dr. Salim Power. Kiukweli anatusaidia sana kama sisi madereva kumiliki pikipiki. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu namiliki pikipiki tatu kwa kupitia yeye Dr. Salim Power. Kwa kupitia yeye nashukuru Mungu kwa hilo, nimepiga hatua.